Mbele yako ni mtangazaji kutoka Crown FM ambaye anafanya kipindi cha michezo, Paul Mkai. Tunazungumza naye maneno matatu kuhusiana na dabi ya Kariakoo, kubwa zaidi kauli ya Ateba Lionel kutoka Simba Sports. Bana Mkai, uko vizuri?
Mi niko sodakta kabisa, mambo ni hakika kabisa,
Mambo yanaenda? Bana, tuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, joto linazidi kupanda, lakini kubwa zaidi ile kauli ya Lionel Ateba kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Hajacheza dabi hata moja, lakini ametoa kauli inaonekana kwamba ya kishujaa. Kwako inatafsiri nini kuelekea mchezo mkubwa na mgumu kama huu wa dabi?
Na ndio joto lenyewe hilo la dabi. Kauli ya Ateba pasi na shaka imeibua hisia kwelikweli, na hata mi wakati naisikiliza Zai nilitafakari mambo mengi sana, kwa sababu kauli hii ina faida na hasara kwa Ateba, kwa sababu bila shaka itakuwa amewaamsha mabeki wa Young Africans kwa kauli ile pale ambayo ameizungumza kwamba yeye hataki kujua kwamba Yanga wana mabeki gani na gani na gani. Tunajua Baka, tunajua Dickson Job ni moja kati ya mabeki mahiri, kina Mwamnyeto, kina Yao Yao, kina Boka. Kwa hiyo kauli yake kwanza imewaamsha mabeki wa Young Africans kuongeza umakini zaidi juu ya Ateba. Hii kitu inanikumbusha ilikuwa ni bato kati ya Inonga na Fiston Mayele. Pasi na shaka mtazamaji wa Ayoma TV anafahamu kabisa kwamba ile bato ilikuwa vipi, kila mmoja akijinasibu kwa namna yake.
Ndiyo.
Sasa Ateba kauli ambayo ameizungumza kwangu mimi kwanza haikunifurahisha, niwe mkweli, hakupaswa kuzungumza hivyo, na hili jambo naweza kulipeleka katika idara ya habari ya Simba. Unajua hii media day ni kweli wachezaji wanakutana na online media, vyombo vya habari, lakini kuna baadhi ya maneno wanapaswa yazungumze na kuna maneno ambayo hawapaswi kuyazungumza. Sasa Ateba naamini wakati anaizungumza ile kauli na ile kauli kutrendi na kuchukua nafasi katika vyombo vya habari, baada ya hapo yeye mwenyewe itakuwa tu ametafakari, kwa sababu kuna baadhi pia ya wadau wa Simba ikiwa ni wanachama na mashabiki wamesema Ateba kitu ambacho amekizungumza pengine hakukitafakari kwa kina zaidi.
Kwa kina.
Sasa kuna mawili, akifunga itakuwa kauli yake imekwenda sawa sawa na pasi na shaka Ahmed Ally atatembea nayo, lakini Ateba asipofunga katika huo mchezo, naamini Ally Kamwe ile clip ataichukua, mashabiki na wanachama wa Yanga watapita nayo.
Atatembea nayo.
Kwa hiyo ukitazama kauli ya Ateba ni kauli ya kishujaa, ni mtu ambaye anajiamini, lakini haikuwa katika wakati sahihi kuelekea mchezo wa dabi. Pengine angezungumza ingekuwa si kuelekea mchezo huu wa dabi. Kwa hiyo yupo katika wakati mgumu sana Ateba, ili kuidhihirisha kauli yake inabidi atupie katika mchezo huo.
Kwa kasi yake, spidi yake, mechi alizocheza mpaka hivi sasa, unamwona Ateba kama striker wa namna gani ndani ya Simba?
Ni moja kati ya mastraika ambao pasi na shaka kwanza tayari nimewapigia tiki la 100% kwa sababu ukimtazama ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kulinki na wenzake, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uchu wa kufunga, ni mchezaji ambaye ukimwona uwanjani akili yake yote ina focus kufunga, lakini pia mbali ya hilo pia Ateba ni finisher mzuri, yaani kwenye swala la kufinishi yuko vizuri sana. Tunaona mechi ambazo amefunga, mechi na Ahli Tripoli ametupia vizuri, mechi na Azam FC umeona amewachukua mabeki, amewalaza, amewageuza na mwisho wa siku akatupia na kumchagua golikipa. Kwa hiyo Simba wamepata mshambuliaji mzuri na si mshambuliaji wa kuchukulia poa, kwa sababu aliitwa pia katika timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo Simba wamepata mshambuliaji mzuri sana na kuongezeka kwa Mpanzu pasi na shaka Simba itakuwa tishio sana kwenye eneo la mbele pale, kwa sababu utakuwa na Mpanzu, utakuwa na Ateba, Balua naye utakuwa na Ahoua, utakuwa na Kibu Dennis. Kwa hiyo yote kwa yote Ateba ni bonge moja la mshambuliaji, nimempitisha kwa asilimia 100 kabisa.
Umempitisha kwa 100%. Unaona akifanya kitu kwenye dabi ya Kariakoo?
Ya, naona akifanya kitu lakini inabidi aongeze game yake kulingana na kauli yake ambayo ameizungumza.
Game, yes. Aliyeizungumza.
Pengine asingezungumza hii kauli angefanya jambo, lakini pia lazima tutafakari kwa nini Ateba amezungumza hii kauli. Ameona mabeki wa Young Africans ni dhaifu, kina Dickson Job, kina Baka, lakini naamini inawezekana, lakini ni ngumu kwelikweli Ateba kutupia. Lakini nisimalize maneno, lazima hapo niweke 50 kwa 50. Ndio maana nimesema inawezekana kufunga, Lakini ana wakati mgumu kweli kweli.
Nikushukuru sana Paul Mkai.
Hakika ni swadakta. Hii ni Ayoma TV. Mimi ni Paul Mkai mkali wa dimba. Hakika kabisa.